Died before your death. Usife kabla ya kifo chako. Ni maneno ya mwanamama Muniba Mazari kutoka Pakistan. Alionekana amekaa katika kiti cha usaidizi wa kutembea, yani wheelchair, katika ukumbi uliokusanya vijana wenye njaa ya mafanikio wasiojua nini la kufanya katika maisha yao. Maneno haya yenye maana katika maisha, licha ya kuwa Waswahili walisema anayejua maana haambiwi maana. Sitawapinga Waswahili, lakini mimi nitakupa maana maneno haya. Don't die before your death ni sentensi ya msamiati wa Kiingereza wenye maana pana katika maisha. Maneno haya yanafundisha kuwa usikate tamaa katika maisha yako. Ongeza bidii katika kila hali ya maisha unayopitia. Changamoto zako zisikufanye ukapoteza dira ya maisha. Elewa bado dunia inahitaji msaada wako. Haukuletwa bure hapa duniani. Wewe ni daraja kwa wengine wa chini yako. Kuwa na nidhamu katika utendaji. Mshukuru Mungu katika kila hatua. Kamwe hutashindwa kupata mafanikio. Mwanzoni wa hadithi ya Muniba inaanza katika mkoa wa Balochistan ambapo alikumbana na changamoto kubwa akiwa na umri wa miaka 18. Alikuwa katika ndoa iliyolazimishwa na alikabiliwa na ajali mbaya ya gari ambayo ilimfanya kuwa na ulemavu. Hata hivyo, kupitia maumivu na mateso, aligundua nguvu yake ya ndani. Ajali ambayo ilisababisha majeraha makubwa ikiwa ni pamoja na kuumia mgongo. Alikaa hospitalini kwa miezi miwili na nusu ambapo alipata nafasi ya kugundua sanaa kama njia ya kujieleza. Kabla ya ajali hiyo, Muniba alikuwa mchoraji mzuri na angelazimika kuacha kazi yake kutokana na majeraha ya mgongo, lakini Muniba alikataa katu katu kukata tamaa na aliendelea na kazi yake ya uchoraji licha ya kuwa ni mgonjwa. Aliweza kuchora hata akiwa katika kitanda hospitali, akionyesha uthabiti wake. Alikabiliana na changamoto mpya ya kiafya. Alijifunza kukubali hali yake mpya kwa kutumia vipodozi kama ishara ya kujithamini. Alijitazama kwenye kioo akisema kwamba siwezi kusubiri muujiza ili kutembea tena. Badala yake alichukua hatua za kuishi maisha yake kwa njia bora. Muniba alikabiliana na hofu nyingi kama vile hofu ya talaka na hofu ya kutokuwa mama. Hata hivyo, aliweza kushinda hofu hizo kwa kupata mtoto aliyechukuliwa baadaye akiwa mchanga. Hii ilikuwa njia mojawapo aliyotumia kubadilisha maisha yake kuwa bora zaidi. Muniba amekuwa sauti yenye nguvu katika kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusu watu wenye ulemavu. Kama balozi wa kitaifa wa hisani, anatumia jukwaa lake kuvunja vikwazo vya kijamii vinavyohusiana na uzuri na ukamilifu. Hadithi hii ya Muniba Mazari inatufundisha kwamba tunapaswa kukumbatia kasoro zetu, kuonyesha shukurani kwa kile tulichonacho na kuishi kila siku. Ni mwiko kukata tamaa hata tunapokutana na changamoto kubwa. Ni wazi kijana, umenielewa vizuri. Hata wewe kijana mwenye ulemavu, sio vyema kukata tamaa. Dunia bado inakutegemea wewe. Endelea kumshukuru Mungu kwa kile ambacho umebarikiwa. Sio wakati wa kumlaumu Mungu. Mungu amekuumba akiwa anaelewa kuwa wewe unaweza. Umeletwa duniani kupambana. Pambana, usikate tamaa. Endelea kushika bidii. Bidii yako ndiyo ambayo itakuwa kielelezo mwishoni. Naamini utafanikiwa. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Ali bin Abbas kwa msaada wa mitandao ya kijamii.